Innocent, habari za huko Mwanza ama maarufu jiji la miamba. Pengine tuambie mahitaji makubwa ya watu wanaofika katika banda hilo la Azam Media, wanataka nini hasa?
Na, asante sana. Hii ni siku ya pili tu tangu maonyesho haya yaanze rasmi katika viunga hivi vya Rock City Mall, lakini mimi nisiwe mzungumzaji sana kuhusiana na wateja wanaofika katika banda hili, nini hasa wanataka. Ninaye moja kati ya watendaji wa Azam TV kutoka katika jiji letu hili la Mwanza. Hebu jitambulishe majina yako mawili na utuambie wateja wanaofika hapa ni vitu gani hasa wanaulizia kutoka kwako.
Naitwa Jalia Hashim kutoka mkoa wa Mwanza, Azam TV. Kwa huduma tunayopatikana hapa, tuko kwenye maonyesho ya madini. Huduma zinazopatikana hapa ni huduma ving'amuzi, pia tuna Azam Max, pia tuna Azam Pesa. Ndio tunapatikana hapa, tuna ving'amuzi vya antena, kuna ving'amuzi vya dishi. Ving'amuzi vya antena vinapatikana kwa 79,000 bila kingamuzi, bila decoder, kingamuzi bila antena ni shilingi 59,000. Kingamuzi cha dishi kina 160,000. Pia tuna LNB. Pia tuna
Ukiacha bidhaa hizi, kuna huduma nyingine tunafahamu kuna moja changamoto ya kanda ya Ziwa ni kuungua kwa vingamuzi. Kuna huduma zote za ufundi ambazo mnazifanya hapa na ni zipi hasa?
Ndio, tuna kwa Mwanza tunapatikana Buzuruga. Ndio tuna changamoto hizo za vingamuzi kuungua, tunarekebisha. Ndio, kwa vingamuzi vinavyorekebishwa, mteja anarekebishiwa kingamuzi chake kwa bure, hatutozi huduma ya malipo ya kingamuzi kwa mteja ni bure, ndio, lakini ataomba alipie kifurushi cha mwezi mmoja baada ya matengenezo.
Okay. Lakini hiyo ni katika upande wa ving'amuzi, lakini pia hapa kama unavyoweza kushuhudia kuna Azam Pesa pia tunayo hapa hapa katika jiji la Mwanza kwa mteja ambaye anataka kupata huduma za Azam Pesa. Pia akija hapa anaweza akapata na akaona namna gani anaweza kuunganishiwa. Lakini niko na moja kati ya viongozi waandamizi wa Azam TV akisimamia channel ya UTV, Sauda Hussein. Tupo naye hapa Mwanza na amepiga kambi. Hebu tuambie Hussein, kwanza habari ya Dar es Salaam na tuambie nini kimekuleta Mwanza eh? Au Satu na Sangara?
Hapana, hapana. Mwanza tumekuja kwa sababu ya maonesho na lengo la kuja hapa ni kuleta huduma kwa ajili ya kutengeneza vipindi vya redio pamoja na TV kwa ajili ya matangazo. Tunaamini kwamba katika maeneo haya watu wanakuja sio kwa wingi sana, ambapo kama wanaotoa huduma au wanaouza bidhaa wanaweza kuwafikia kwa wingi kama wakitangaza kupitia kwenye vipindi ambavyo tunatengeneza na kuwafikia mamilioni ya watu. Kama unavyojua Azam TV tuko almost duniani kote, mtu anatuona kupitia Azam TV. Kwa hiyo kwa huduma ambazo tunaziandaa hapa ni kutengeneza hivyo vipindi ili kuwafikia, na sio tu kwa katika maonesho, hata wale wafanyabiashara ambao wanatusikia sasa hivi ambao wanatuona wanaweza wakatuelekeza walipo katika maeneo ya jiji la Mwanza, tukaenda tukafanya huduma hiyo. Lengo ni kurudisha tu, kuleta tu huduma karibu ya matangazo.
Kuna kaofa labda mimi na kibanda changu cha chipsi eh?
Yes, ofa iko ya chini kabisa, yani tuna bei zilizopoa kabisa ambazo nafikiri kila mfanyabiashara anaweza aka afford. Yes.
Ukitaka maelezo mengi zaidi tusikupotezee muda katika mchana huu wa mlo. Bila shaka watu wanapata chakula cha mchana sasa hivi. Unaweza ukafika hapa katika maonyesho ya madini ambayo yameanza tarehe 3 na yatahitimishwa tarehe 9 ya mwezi huu. Sina zaidi, naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.